Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Biashara yoyote ambayo ni endelevu ni lazima ipate faida. Kama hakuna faida, maana yake ni kuwa biashara imepata hasara, na hili sio jambo zuri kwa biashara yoyote. Video yangu iliyopita nilieleza kuwa upatikanaji faida ni muhimu sana katika biashara kwa sababu huchangia kufahamu kama biashara ni endelevu au inasuasua. Siku zote faida hupatikana pale kiasi cha fedha za mauzo kinapokuwa kikubwa kuliko gharama inayotumika kuendesha biashara. Sehemu ya kwanza ya makala hii ya siri ya biashara kupata faida nilieleza mambo sita muhimu ya kutekeleza iwapo unataka kupata faida. Mambo yenyewe ni kama ifuatavyo. 1. Mauzo ya bidhaa au huduma. 2. Upatikanaji wa wateja. 3. Gharama za uendeshaji wa biashara. 4. Kuweka mfumo mzuri wa manunuzi ya bidhaa. 5. Udhibiti wa gharama za uendeshaji biashara. Na 6 ni utengenezaji wa hesabu. Kwenye video hii nitaeleza umuhimu wa udhibiti wa gharama za uendeshaji wa biashara. Gharama za uendeshaji wa biashara. Wakati unaweka mkazo kwenye kuongeza mauzo ya biashara yako, ni muhimu pia kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara. Gharama za uendeshaji wa biashara zimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Namba 1, gharama za ununuzi wa bidhaa au huduma. Namba 2, gharama za usimamizi wa biashara. Na namba 3 ni gharama za kifedha. Gharama za ununuzi wa bidhaa. Manunuzi ya bidhaa kwa kawaida hugharimu karibu 60% ya mapato ya biashara za mjasiriamali. Hii inaonyesha kuwa usipokuwa makini kudhibiti manunuzi ya bidhaa, inaweza kusababisha biashara yako kupata hasara. Mfumo mzuri wa manunuzi ya bidhaa huhusisha utafiti wa mifumo ya manunuzi, uchaguzi wa bidhaa, uchaguzi wa mahali pa kununua bidhaa na mkataba wa manunuzi ya bidhaa. Ni vizuri kwa mjasiriamali kuweka mkakati unaofanikisha matumizi mazuri ya pesa na ununuzi wa bidhaa zinazokidhi viwango vilivyowekwa. Hii ina maana kuwa mjasiriamali anapaswa kufanya utafiti kusudi afanikiwe kupata bidhaa za viwango vya juu, bei nafuu na kupatikana bidhaa kwa wakati muafaka. Gharama za usimamizi wa biashara. Gharama za uendeshaji wa biashara huhusisha mambo kama vile gharama za matangazo, gharama za kupata leseni, gharama za malipo za TV, gharama za bili za umeme, gharama za bili za maji, gharama za kununua petroli au diesel ya gari, gharama za malipo ya bima, gharama za utengenezaji magari, malipo ya kodi ya pango la nyumba, malipo ya mishahara ya wafanyakazi, gharama za usafi, gharama za ulinzi, gharama za simu, gharama za kompyuta, gharama za usafiri, gharama za mavazi ya wafanyakazi, gharama za manunuzi ya karatasi za uchapishaji, gharama za ukarabati na kadhalika. Gharama za kifedha. Gharama za kifedha za biashara huhusisha mambo kama vile riba ya mikopo, gharama za mabenki, gharama za uchakavu wa magari, vyombo na samani au furniture. Sasa hebu tuangalie riba za mikopo. Iwapo mfanyabiashara au mjasiriamali amechukua mkopo kutoka benki kwa ajili ya kuanzisha au kupanua biashara, basi riba ya mkopo ni gharama ya kifedha. Namba 2, gharama za benki. Iwapo mfanyabiashara au mjasiriamali amefungua akaunti benki kwa ajili ya kuweka fedha na kupata huduma mbalimbali kutoka benki, basi hizi pia ni gharama za kifedha. Gharama za uchakavu. Magari, mitambo, mashine na samani au furniture ambavyo hutumika katika kuzalisha bidhaa au huduma Huchakaa baada ya kutumika kwa muda mrefu. Kwa kuwa huduma hizi huchangia katika uzalishaji wa bidhaa au huduma, basi uchakavu wake, kwa lugha ya Kiingereza wanasema ni depreciation, ni gharama ya kifedha. Sasa basi, ninafahamu kuwa mambo yaliyozungumzwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza bila kupata msaada kutoka kwa mtaalamu. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa video hii, nikufahamishe jinsi unavyoweza kuhakikisha biashara yako inapata faida. Vile vile unakaribishwa kujiunga na grupu la WhatsApp la Tan Business Channel kwa ajili ya kubadilishana mawazo kuhusu ujasiriamali. Asante kwa kunisikiliza.